Kwa hiyo kwanza nimshukuru sana Katibu Mkuu kwa utayari wake na kukubali kuweza kuifanya ziara hii ya kuja kuitembelea hii taasisi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii ni miongoni mwa taasisi nyingi ambazo si za serikali ambazo tunaziratibu kama idara ya maendeleo ya vijana na kuzisimamia, ikiwa kama ni wasimamizi na watekelezaji ni wasimamizi lakini pia na waratibu wa sera ya maendeleo ya vijana Zanzibar. Kwa hiyo kwa kuwa wadau hawa wanafanya shughuli mbalimbali, umezisikia wewe mwenyewe kwamba wanafanya shughuli mbalimbali za maendeleo ya vijana, maana wanatusaidia sisi kama serikali katika utekelezaji wa sera yetu ya maendeleo ya vijana Zanzibar. Na pia ukiangalia kwa juhudi ambazo wanazozifanya si juhudi ndogo, kwa sababu kwa taasisi kwanza kumiliki jengo lao wenyewe, maana huo tayari inaonyesha kwamba kuna uendelevu wa taasisi hizi. Lakini kama unavyoelewa kuna mradi ambao tayari tuna kwa wizara tunaupitia kwa ajili ya kutekeleza kwa vijana. Tumeona kwamba moja katika sehemu ambayo tunaweza tukautekeleza ni kwa kutekeleza kwa kupitia taasisi hii ya MAIDO, hasa kwa kutumia senta hii ambayo ilikuwepo hapa.
Mheshimiwa Katibu, kama ulivyotangulia kupata taarifa ya taasisi yetu, ni kongwe kwa kiasi tangu 2003 mpaka leo, alhamdulillah. Mimi naitwa Somoe Saidi Musa, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Vijana Mikunguni. Naweza kusema ni mwanzilishi wa taasisi hii, kama ulivyotangulia kuambiwa tangu iko Mikobani mpaka Ukumbini, lakini kwa kweli leo tunajivunia tuko katika jengo letu ambalo tumelipata sisi wenyewe kwa ile msemo wa wazee wa haba na haba hujaza kibaba. Na kwa kweli tulitia nia na tumethubutu na tumeweza. Kwa pamoja, kwa hakika hakuna lisilowezekana, isipokuwa kinachotakiwa ni jitihada na kudra ya mwenyewe Allah Subhana wa Ta'ala. Nisikuchoshe, taarifa ya MAIDO umeshaipata. Kwangu mie kubwa ni kukukaribisha kwa sababu tuna hamu ya kusikiliza nini umetuletea.
Kwa hiyo hii niwapongeze sana kwa jitihada za maksudi za uongozi mzima wa MAIDO kwa kuwalea vijana hawa, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri nyingi kwa jitihada ambayo mnaifanya. Niwape pole kwanza kwa misukosuko mingi ambayo mmekumbana nayo ili kuhakikisha kwamba sasa tumehamia kwenye jengo ambalo la kuvutia na ni zuri na linafurahisha na linaridhisha. Ingawa Waswahili wanasema kwamba huwezi kupata utukufu bila kupata usumbufu. Mlipata usumbufu, na kawaida ya vijana wetu wengi ambao tunakuwa tunawalea wanashindwa na ile subra kama aliyoeleza mama yangu, lakini mlijitahidi mkawa na subra, na mwisho wa siku subra yenu na imezaa matunda na haya leo inaonekana. Kwa hiyo mimi nikiri kwamba wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo hii itawalea na itawakamata mkono bega kwa bega kuhakikisha kwamba mafanikio yenu vijana yanapatikana. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana, na msije mkababaishwa, msije mkakubali zikachukuliwa dhana potofu zikaimarishwa ndani ya vichwa vyenu katika kuiharibu nchi au katika kuiletea mtafaruku nchi. Lakini pia tuweze kupambana na hii hali halisi ya maisha kwa kujikwamua na umaskini. Tukiangalia kwamba sote kwenye serikali hatuwezi kuajiriwa sote, lakini kuna njia ambazo tunaweza tukafanya na tukapata ajira. Kuna watu ambao wamepita sehemu kama tunazopita sie sasa hivi humu, na ukimwambia kazi ya serikali anakuambia mimi hii sitaki, kwa sababu kwa siku anaweza akaingiza kama 100,000 200,000 faida kutokana na njia hizi ambazo tunafanya. Lakini mfanyakazi wa serikalini mpaka mwisho wa mwezi ndo anapata. Mimi kama ndio mtekelezaji mkuu wa wizara hii, kuna mradi ambao aliweza kugusia hapa mkurugenzi, mradi ule katika maeneo ambayo yataonekana hichi kituo kiwe ni cha mwanzo. Ili hao vijana wengine wote nao waje wajifunze kupitia hapa. Sasa hapa tutajisifu kwa njia, tutasema kwamba hichi ni chuo cha vijana. Kwa hiyo vijana wengi waje kuchukua mafunzo hapa, na ule mradi tuombe Mwenyezi Mungu ajalie autie sura na imani. Leo hii tumekuja kukabidhi zawadi, sijui niseme au sijui kama ni bahashishi, lakini ya viti 30 ambavyo tutakupeni hapa. Tutatoa kwa niaba ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, lakini huu utakuwa ni muendelezo wetu, kwa sababu na imani sasa wakija wageni wengine hawatosimama, wengine hatukaa chini, wengine hatukaa milangoni, lakini wote watastahiki kukaa kwenye viti. Najua idadi ni kubwa, lakini bado tunakwenda hatua kwa hatua.
Furaha nilitabasamu niliposikia nawe upo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.